Move to the next one, manager, nataka uweze kuvaa husika wa Ricardo Momo. Of course Ricardo Momo alifanyia interview baada ya production ambayo imetokea. Kitu ambacho alikizungumza ni kwamba anaombea heri katika mahusiano yao mapya ya Malaika na Harmonize. By the way, wewe ni tuseme uvaa husika wa Ricardo Momo, alikuwa mke wako, umeachana naye lakini pia ni mzazi mwenzako. Hii moment kwako unaipokeaje?
Si ameshaondoka kwenye moyo wangu. Si ndio?
Lakini mzazi mwenzio bado.
Mzazi mwenzangu mimi na yeye tupo kwa sababu ya ile damu, hatupo kwa sababu mimi na yeye kimahusiano. Upo? Ile damu ndio ambayo anatakiwa ipate baraka kwa mama na baba. Sawa, na ndio maana nimekuambiaje mimi kwa kutoa ule kuona naonana sijui hela nini hela nini hela nini, nimefanya kitu sitaki hata kumuona afanye mambo yake. Kwa sababu ukinipigia simu, ada njoo sehemu fulani, sinakuona. Si ndio? Mimi na moyo ujue. Sijui nini sijui nini, njoo sehemu fulani. Sijui au nakutumia. Unajua zile. Hivyo unajua zile. Kwa hiyo mnaleta yani mnavutana. Sijui umeelewa sijui.
Nakuelewa.
Sasa kwa kuepusha huu msala wa kuvutana vutana na kupigana pigana simu kuona naonana, ndio maana nikafanya hilo jukumu. Sawa? Kwa hiyo Ricardo Momo na yeye amesha move on muda. Sawa? Kumbuka Ricardo amemwacha yule mwanamke kabla sekeseke la Harmonize. Sawa? Na Malaika akawa anafanya maisha yake. Umesoma sijui? Akutana na Mwijaku kama meneja yake. Anamleta mjini, anamblandi. Sawa bana? Mwisho wa siku kakutana na Harmonize biashara. Akaenda kuchukua tuzo. Sawa bana? Tuzo ikaja mjengoni. Biashara hiyo. Watu wanatengeza content siku hadi siku. Sawa? Wewe ulitegemea ilivyotoka albamu ya Mario, si ndio? Usiku wake Zuchu na Mwambino wakatoa nyimbo. Si ndio?
Wale wale hiyo.
Nakumbuka nilikwambia hawa wanajivunja wenyewe miguu. Harmonize ninavyomjua mimi atakuja na kitu kizito mno ambacho kitatrend Tanzania mzima na hiyo nyimbo itafeli huko. Unasoma sijui? Walivyotoa ile ngoma, si ndio bana? Siku ya pili, siku ya tatu. Leo siku ya ngapi?
Kama siku ya sita hivi.
Siku ya sita. Huu mji wa nani? Sasa hivi ukiangalia huko, ukienda kwenye mtandao wa YouTube, ukienda wapi, ukienda wapi, nani anavuruga habari hapa mjini?
Malaika na Harmonize.
Malaika na nani?
Harmonize.
Unasikia wale wale sasa hivi? Jana sijui juzi wakajifanya kama wanapeana zawadi ya gari. Umeelewa? Ili wapushi kitu fulani. Kama sikosei nimeona ile clip kwa sababu sipendi kufuatilia mara kwa mara wale jamaa kwa sababu nimekwambia si watoto. Umeelewa sijui? Wakapeana sijui gari aina gani kama sikosei nyeupe. Ni hao wa kiki. Leo asubuhi imeisha ile kiki yao. Habari ya mjini, Malaika, Ricardo Momo, Harmonize. Malaika, Momo, Harmonize. Si ndio bana? Kwa hiyo nikivaa husika wa Ricardo, Ricardo amesha move on kitambo na yule mwanamke sasa hivi hayuko naye, ni mzazi mwenza. Sawa? Kwa hiyo Harmonize akichukua goma sawa, akichukua nani goma sawa, akichukua nani goma sawa, yeye amesha achana naye. Na sasa alikuwa anakaa naye.
Yeah.
Sasa je, ameshapepea kwa Ricardo.
Kwa hiyo meneja wewe, ile kauli ya Ricardo Momo kuombea kheri katika mahusiano yao, vipi tunaitafsiri vipi?
Kauli ya kwa sababu Ricardo kidogo mimi brother wangu, na brother wangu mmoja hivi yule mwanawe sana. Sawa? Alafu ana group la upande ule. Umesoma? Mimi nikitaka kumshauri kitu kimoja tu brother. Kama amefocus kwenye kazi zake aendelee kufocus kwenye kazi. Sawa? Pale jana ametoa kiki tu. Sawa? Yaani maana yake hajiamini. Haya, mwisho wa siku Harmonize kakanusha, Malaika kakanusha. Nani kaonekana hapo ana akili? Kwa hiyo maana yake inaonekana Ricardo mpaka sasa hivi bado haja move on kwa yule mwanamke, anampenda. You know what I'm saying? Na ndio maana nyinyi mkamfuata akasema kwamba mimi nawaombea, yani mimi unifuate uniambie bana watoto wako wanaolewa hivi na hivi na hivi, afu nikwambie mimi nawaombea maisha mema.
Yaani kwa kuna ubaya?
Yeah?
Kwa kuna ubaya?
Sitotamka hiyo kauli. Sawa? Nimeshamwambia yeye. Kwa nini niwaambie wote wawili? Nimeshamwambia yeye bana, fanya mambo yako, sina time na wewe, nakutakia maisha mema na ofisi hii nimekupa, fanya maisha yako. Imeisha. Kwa nini awe na mwanaume alafu mimi nikae kwenye media dingano, vipi watoto wako wanaolewa? Eti sijui nini, maisha mema. Maana yake inaonekana kabisa hapo sija move on, kuna kitu ninacho kwenye moyo. Sawa? Hiyo no comment, siwezi kuongea hiyo. Umesoma? Kwa hiyo Ricardo jana ametoa airtime kwa waandishi wa habari, amekubali. Yaani kwangu mimi ninamuona kama bado anampenda yule mwanamke.
Kwa kweli.
Kwangu mimi hapa.
Malaika
hakutakiwa kuzungumza kitu chochote kwenye hili swala la Malaika na nani? Harmonize. Kama kweli ni mzazi, angekaa kimya. Haya, mwisho wa siku kaumbuka nani? Boss kakanusha, mimi sio mahusiano na huyo, namheshimu, rafiki yangu toka kipindi iko na mshikaji. Unamsema? Anzaje mimi kutoka naye huyo? Hiyo ni biashara. Sawa? Haya, nani kaumbuka kama sio Ricardo?
Anatakiwa atulie kwanza, sawa bana, mpaka upate ushahidi kamili ndo uanze kuzungumza hicho kitu. Wapo watu kibiashara. Sema Harmonize anajua kucheza na akili za watu mpaka mwamba kakubali kwamba wapenzi. Sio poa. Sababu vipi wewe?
Inauma lakini sometime.
Ah, inaumiza. Inaumiza.
Inaumiza.
Kidogo inaumiza kwa sababu si unamuonaona, kwa sababu ukifungua simu tu umemwona Malaika na Harmonize.
Inaumiza
Inaumiza, ndio maana nimekuambia mimi sitaki hata kumuona huyo mtu. Sawa.
Ricardo Momo anadhani pia anaumia eh?
Anampenda anaonekana mpaka kesho. Si ndio maana ameongea kwamba anawatakia maisha mema.
Kwa hiyo anaumia.
Wewe umeshamwona Harmonize anasema Kajala na mtu wake na sijui nawatakia maisha mema. Au Wolper alivyokuwa na nani nawatakia maisha mema. Ushaona kwa kitu?
Na Rich.
Ashaongea. Cool babu, wewe kama mwanaume ushatoa nyongo, yani ushamtoa moyoni, piga chini, pepea. Tafuta hela. Unajua sisi vijana tunafeli kitu hichi Yaani mwanamke akikuacha wewe unambembeleza.
kimoja.
Mimi mwanamke akishaniacha, kwanza hamna mwanamke mimi kuniacha. Labda kama sina hela.
Wewe manager.
Nasoma, mwanamke akikuacha usimbembeleze, achana, mwache aende. Ukimbembeleza hilo ni bomu unajitafutia. Wewe nenda kabembeleze pesa mtaani.
Manager, clip zinaishi.
Ukishapata pesa, Toto zinakuja.
Zinaishi clip. Hizi zinaishi.
Ziweke hizo.
Ukija kuumizwa manager.
Ziweke nini?
Ukija kuumizwa.
Mimi niumizwe na mapenzi? Mimi? Kwa hapa nilipofikia? Ah, mimi sio chizi wewe.
Kwa hiyo wanaumizwa
mwanamke mimi hawezi kuniumiza kwa sababu kwanza mimi nimebahatika kusoma Kiarabu. Sawa?
Yes.
Mimi Kiarabu nakijua vizuri. Nasoma. Nashukuru Marehemu Maza alinipambania sana kunipeleka madrasa. Nasoma. Kwa hiyo nilimwasomea watoto wa kike. Madrasa uwaga unawasomea watoto wa kike. Hao sio watoto ubavu wa kushoto. Sasa je, kwa hiyo tunawasomea matatizo yao nini, shida yao ni nini, wanahitaji nini, kwa muda gani, kwa time ipi, kwa siku ipi. Umesoma sijui? Mwanamke dini inavyoongea ni mtu wa kukumbushwa kila sekunde ulichomwambia jana. Wewe unafahamu swala hilo?
Kwamba
mwanamke. Sawa? Leo si mnapanga mipango?
Yes.
Mpenzi wangu au mke wangu mimi nimepata labda milioni 2, sawa? Tunafanyaje? Hii tunafanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, si ndio? Ukishazungumza naye pale ndani ya sekunde au dakika unatakiwa umkumbushe tena. Kwa sababu mwanamke ni mtu wa kusahau mara kwa mara. Wewe unafahamu swala hilo?
Yeah.
Wanahitaji kukumbushwa. Kukumbushwa kwao ni kwa sekunde. Sisi dini inavyoongea.
Kwa sekunde.
Sawa? Kwa sababu hawa ni watu ambao wakukumbushwa muda wote. Nimekuambia wanahitaji nini, anataka kitu gani, kwa muda gani, kwa wakati upi. Sawa? Hawa wametoka ubavu wa kushoto. Sisi ndio ambao tuna operate. Umesoma sijui? Lakini nafika kipindi mwanaume anampiga mwanamke. Mwanamke apigwi. Sawa? Mwanamke apigwi. Sawa? Mwanamke anapigwa kwa vitendo. Ukiona anakusumbua, mwambie fungua mlango, pita hivi. Mambo yasiwe mengi. Sawa? Akishaondoka sana pita mwingine hapa.
Anaingia.
Anaingia.
Kwa matukio.
Umemaliza. Sawa? Mwanamke ukiona amekuchiti, achana naye. Sisi hapa lakini. Umesoma? Mwanamke ukimwambia unga umeisha hapo, baby, kesho tena muulize upo hamna? Kwa sababu ukirudi anaweza kuambia unga upo ndani, sawa? Lakini labda utembea na wageni umeisha. Wewe umerudi ndani unga hamna. Hujamtandika makofi kwa sababu tayari ulishamwambia upo, amekwambia upo. Umerudi anakuambia bana, majirani walikuja hapa kunitembelea hivi na hivi na hivi, tumekula chakula, unga umeisha. Wewe unaanza kukunja sura na kuongea vitu ambavyo havipo. Kumbe wewe ndio umekosea kumkumbusha mapema. Sawa? Kwa hiyo nikirudi nyuma, Ricardo Momo anatakiwa atulie. Yaani afanye kama yule mtu hajawa naye.
Malaika.
Kwa sababu leo ndo ameumbuka. Inaonekana bado inamuuma. Na ya mwisho wa siku Mnyamwezi kaingia Isa story kama kika. Kama huyu ni mshikaji wangu. Na Mario ndo aliniambia bana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu kwenye hii kazi Malaika ndo awepo. Sawa? Hii project imetengenezwa muda, ndo maana na ndo maana Mwijaku, sawa bana, alikuwa anamvuta. Ile ni biashara, ni biashara ya toka mwezi mmoja nyuma. Sisi nyinyi mnashindwa kuelewa. Sawa? Wamemvuta Malaika. Wakakaa naye chini. Sawa bana. Malaika akaambiwa aombe samahani Kwa Harmonize.
kwa Harmonize.
Lakini sio kwenye media. Kwenye kikao chao cha kamati kuu ya ufundi.
Au ndio kile kipindi ambapo Malaika anampigia simu Harmonize, Harmonize
Soma sijui. Mwijaku ndiye ambaye amemkutanisha na Harmonize. Sawa bana, tumpeleke mjini. Sawa, mimi ndio meneja wake. Sawa sawa. Albamu ya Mario kabla haijatoka, hii kazi imeshapangwa.
Kwamba ile nyimbo ya wangu atawekwa nani? Malaika. Sio nasoma? Tena hapo alichaguliwa mtu sitaki kumtaja hapo. Ama akasema sitaki. Yaani Marioo akimtaka
Nani anasema sitaki?
Marioo akitaka mku nani bleach la Kikongo ili awepo kwenye nini Marioo nani anaweza kusema sitaki. Sawa, mtafuteni yule yule ambaye aliniambia mimi mchafu kwa sababu Yesu unajua zile. Mwisho wa siku biashara imeenda.
Okay.
Watu wametoka mapovu mengi. Ya. Ndugu yangu, ukiona mwanaume mwenzako amechukua mwanamke mzuri, usicomment huyo mwanamke hatumtaki. Sawa?
Au ndo ubaya ubwela?
Ubaya usinitajie maneno yako ajabu ajabu. Umesoma sijui. Ukiona mwanamke, si ndio bana? Au ukiona mwanaume amependa sehemu, mwanaume utakiwi kupiga kelele. Sawa? Tafuta pesa na weka mtafute mchumba kwa sababu maisha yanazunguka. Sawa? Huyu huyu mwanangu ambaye leo hii kesho na kesho kutwa akipata dose kazi tukamkuta na huyo. Umesoma sijui? Haya maisha tutafute pesa. Ukipata pesa unamchukua mwanamke unayemtaka wewe. Awe wa nani, awe wa nani, awe wa nani. Nimekuuliza juzi hapa. Diamond alitembea na Wolper, si ndio?
Yeah.
Katika harakati zake za muziki. Harmonize naka anaruka naye. Shida.
Sio shida.
Kuna shida hapo?
Sio shida. Sasa Diamond akuzana na nini Wolper?
Babu, hapa tunazungumzia mahusiano.
Kwani si ndio maana? Kwani tunazungumza?
Kwani P Funk Majani Kajala hajaza naye?
Kaza naye.
Mbona Harmonize kawa naye? Kuna ubaya? Kuna shida?
Hakuna.
Paula alikuwa na Rayvanny. Si ndio bana? Ameenda kwa Marioo mtoto. Kuna shida?
Hakuna.
Marehemu yule nani yule? Marehemu Sam alisema hivi, mapenzi ni gazeti. Leo unasoma wewe, kesho kwa mwenzako.
kesho,
Imeisha hiyo. Sawa? Yaani haina haja kuonana wivu. Tafuta hela basi mwanamke wako atakuelewa. Kama hauna hela mwanamke hawezi kukuelewa top level hata siku hiyo Yeye hata kasuke, uone kwamba huna hela.
Siku moja.
Anaenda kwa brother mwingine tena anampa na ya kusuka na ya kutolea juu. Upo?
Kumbe ndio ulifanyia.
Ana shida ya kodi. Muda umefika na ameshakwambia baby, mwezi mmoja mbele miwili tena anakupanga kabisa, hakurupuki. Mwanamke anayejielewa akitaka msaada hakurupuki kukupanga. Kwa sababu anajua maisha ikoje. Bana, ndani ya mwezi mmoja mbele mimi na shida hichi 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 na hichi. Gharama yake hichi hapa. Sawa. Anakupa ya time ya kufanyaje? Ya kukipambania kile kitu. Umesoma sijui?
Yeah.
Huyo ndo mwanamke kwangu mimi anayejielewa.
Jielewa.
Mwanamke umekurupuka ta baby, mimi umeme umekata, maji yamekata huko. Hujaniambia chochote toka jana. Wewe.